Vizuizi vya haki, raddu baadhi alhaqi wa tarku baadhi sharia, ni kukataa baadhi ya haki lakini pia kukataa baadhi ya sheria. Muislamu haruhusiwi kukataa haki, Muislamu haruhusiwi kuacha sheria ya Kiislamu akafanya baadhi na kukataa baadhi. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu anatakiwa alazimiane na sheria yote, na haya ni maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi mlioamini, fuateni, ingieni katika Uislamu wote na msifuate njia za shetani, kwani shetani kwenu ni adui aliyewazi. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri ya aya hii yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya'muru Allah subhanahu wa ta'ala ibadahu almu'minina lirasulihi an ya'khudhu bijami'i 'ura al-islam wa shara'i'ihi wal 'amali biawamirihi wa tarki zawajirihi. Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha waja wake waumini waliomwamini mtume wao wakamatane na kamba zote za Uislamu na sheria zake zote, watekeleze amri za Uislamu na waache makatazo ya Uislamu. Enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu wote, msibague amri za Uislamu wala msibague makatazo ya Uislamu, mkafanya mengine mkawacha mengine. Ndugu zangu Waislamu, kujilazimisha na Uislamu wote ndivyo anavyotakiwa kila Muislamu. Kila Muislamu anatakiwa ajilazimishe na mambo yote ya Uislamu, mastataa ila dhalika sabila, kwa sababu ndiyo muongozo, ndiyo hidayah. Kujilazimisha na sheria ya Kiislamu ndiyo uhalisia wa Uislamu. Uhalisia wa Uislamu alistislamu lillah walistislamu li shari'ati, ni kujisalimisha kwa Allah na kujisalimisha kwenye sheria yake. Ndiyo kila Muislamu anavyotakiwa, sio kubagua amri za Allah na kubagua makatazo ya Allah. Unayoyataka unayafanya, usiyoyataka huyafanyi. La, ndugu zangu Waislamu, aliltizam bishariati Allah, kujilazimisha na sheria ya Allah ndiyo madhumuni ya shahadati an la ilaha illa Allah, muktadha shahadati anna Muhammadan rasulullah. Madhumuni yake ni kufuata kila amri ya Allah na mtume wake na kuacha kila makatazo ya Allah na mtume wake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Aliyokuleteeni mtume likamateni mlifanye, na alilokukatazeni liwacheni, na mcheni Allah. Allah adhabu yake ni kali. Kwa hiyo kujilazimisha na sheria ya Allah ni lazima kwa kila Muislamu. Wa hakadha kujilazimisha na sheria ya Allah ndiyo iman, ndiyo kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Anayejilazimisha na sheria ya Islam na kumtii Mtume SAW sallam ndiye anayepata hidayah na haki. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa in tuti'uhu tahtadu, mnapomtii mtume ndipo mnapopata hidayah. Na ndugu zangu Waislamu, Muislamu anapotajiwa aya, hoja ya haki, anawajibika kuinyenyekea haki hiyo. Muislamu anapotajiwa aya kwamba aya hii ni haki, hadithi hii ni haki, kauli hii ndiyo haki, wacha batil, anatakiwa anyenyekee haki na aikubali haki na aifuate haki. Hakadha kana salaf As-salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu waja wake wema hao salaf, walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru 'alayha summan wa umyana, na wale ambao wanapokumbushwa aya katika aya zetu hawaziangukii aya hizo kwa kujitia uziwi na upofu, la, wanazinyenyekea aya hizo kwa kwamba watazitekeleza. Ndivyo anavyotakiwa kila Muislamu anapotajiwa haki afuate, anapotajiwa aya Allah aifuate, anapotajiwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam afuate. Na ndugu zangu Waislamu, kukataa haki matokeo yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamweka mbali mtu huyo na haki, anampoteza kama alivyojipoteza mwenyewe kwa kukataa haki, na Allah subhanahu wa ta'ala anampoteza, hatimaye anamweka mbali na haki, anakuwa katika batili. Ni hatari Muislamu kukataa haki, ni hatari. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Walipopotoka wakaacha haki, Allah subhanahu wa ta'ala akawaendeleza hivyo hivyo na upotofu wao. Azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Hakadha mtu anayewacha haki Allah anampeleka kule kule alikoacha, kwa sababu amekataa haki bila sababu yoyote. Wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Wa'id, makamio ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila anayekataa haki. Yaqulu ta'ala wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Tutageuza nyoyo zao na macho yao kama vile wasivyoamini mwanzo wakakataa haki, tutazigeuza nyoyo zao na macho yao, kisha tuwaache wanahangaika na upotevu wao.